Aliahidiwa kwamba atakuja, ndiye amekuja na kukutia muhuri. Nilizungumzia asubuhi kwamba ni kuonyeshwa kwamba wewe ni wa nani. Haleluya. Wewe ni wa nani? Wewe ni wa Mungu kwa sababu umetiwa muhuri. Kwa hiyo kilichotiwa muhuri huwa ndicho cha Mungu. Kisichotiwa muhuri hicho sio cha Mungu. Ila wote ni watu wa Mungu. Lakini kuna utofauti ndani ya watu wa Mungu, kuna wana wa Mungu. Wana wa Mungu wametiwa nini? Muhuri. Huo muhuri anayetia ni Roho Mtakatifu. Muhuri anatia ndani yako. Anapoingia, anapoishi juu ya wewe na yeye uhusiano, yeye ndiye anakuandaa. Amepewa kazi ya kukutengeneza ukae kwenye mfumo unaotakiwa. Elewa vizuri, iangalie dunia inavyotengeneza kwa ajili ya njia ya mpinga Kristo anayekuja, inavyoandaa alama za vidole. Unanielewa? Ni njia zake kujua idadi ya watu duniani, lakini kuto kufanya chochote kupitia mfumo huo wa kimtandao, kwa sababu unatolewa mfumo ule ambao ulikuwa unaenda kulima usijulikane, unaenda kufanya nini usijulikane, lakini sasa hivi unaingizwa kwamba hata unapoenda shambani ujulikane uko shambani, au ukienda wapi ijulikane na idadi ya watu walio.